Nana akawa amejielekezea bastola huku akiendelea kuvuta bangi. Mkono ulioshika bastola unatetemeka. Kondo yeye akawa ana hofu sana, akawa anajiuliza anataka kujiua au anataka kufanya nini. Nana huku amejielekezea bastola kichwani akiwa anaendelea kulia, akavuta ile bangi mpaka akaimaliza. Akaihamisha bastola kutoka kichwani akajiwekea chini ya kidevu. Kondo anamuona, hofu inazidi kuongezeka, lakini hawezi kusema chochote sababu anajulikana yeye ni kipofu. Kondo akaita Nana, upo? Mbona unanitia mashaka? Umekaa kimya muda mrefu huku unalia, upo sawa? Nana akakaa kimya bila kujibu lolote. Kondo akaita tena, Nana, upo kweli? Nana akaendelea kukaa kimya. Kondo akachukua fimbo yake akasimama, akaita Nana, upo humu ndani? Nana akasema, naomba niache, siko sawa. Kondo akamwambia, lakini unatakiwa uthibitishe. Nana kwa sauti kali akamwambia, niache. Kondo akakaa kwenye kiti akanyamaza, akawa kwa hofu anaendelea kumwangalia Nana kwa jicho la kuibia. Nana akawa amekaa vile vile huku ameishikilia bastola ameielekezea chini ya kidevu kama anayetaka kujifyatulia risasi. Nana akawa amekaa vile kwa dakika kadhaa. Kondo yeye akawa anakunywa ile pombe kwenye glass, lakini kiwango cha hofu moyoni mwake ni kikubwa mno kila akimtazama Nana. Kondo akawa anakunywa huku anaibia macho kumtazama Nana. Akawa anafanya hivyo kwa timing kubwa sana ili Nana asijue kama yeye anaona. Mara ya mwisho Nana akakutana macho kwa macho na Kondo. Kama kawaida, Kondo akajifanya kukaza macho kama anayeangalia hewani. Hofu ya Nana juu ya ukipofu wa Kondo ikawa inazidi kuongezeka. Nana akajiambia inabidi athibitishe kama Kondo ni kweli kipofu. Basi Nana akashusha ile bastola kutoka kidevuni kwake, kisha akamwelekezea Kondo kama anataka kumfyatulia risasi. Kondo moyoni akashtuka sana, lakini hakuwa na namna, akalazimika kujikaza kama hakuna anachoona. Nana akainuka taratibu huku akiwa amemnyooshea Kondo bastola, akamsogelea pale alipokaa, akaielekezea bastola kichwani kwa Kondo, karibu kabisa na kichwa cha Kondo. Macho ya Kondo yakawa yanaangalia hewani kama asiyeona chochote, lakini moyoni kiwango cha hofu kikawa kinaongezeka. Nana akamwangalia Kondo machoni kwa makini, moyoni akajiambia huyu atakuwa ni kipofu kweli. Basi akapiga hatua na kurudi kukaa. Alipokaa akamuita Kondo. Kondo, Kondo akaitika naam. Nana akamwambia, kiukweli sitoweza kuishi kama nitathibitisha kuwa Tim amekufa, kwa sababu mimi ndiyo nimesababisha kifo chake. Kondo akamwambia, umesababishaje na wewe upo humu ndani? Nana akamwambia, Tim asingetoka alipo kama ningemueleza ukweli kuwa wewe ni mwanaume. Kondo akamwambia, nilipokuambia ungemueleza ukweli kama mimi ni mwanaume, uliniambia asingekubali, lazima angeleta fujo zaidi ili aje huku tulipo. Kwa hiyo kama kweli atakuwa aliyekufa ni yeye, basi kifo chake hakijasababishwa na wewe, kitakuwa kimesababishwa na wivu, kwa sababu hujamwambia ukweli ametoka, na ungemwambia ukweli angetoka pia. Nana akashusha pumzi kama aliyechoka.
Kondo akamwambia, lakini bado haijathibitika kama aliyekufa ni Tim. Nana akamwambia, siwezi kukaa roho juu, inabidi nithibitishe. Kondo akauliza, utathibitishaje? Nana akamwambia, sijui, lakini hata kama kwa kutoka nje nitatoka, lazima nifahamu Tim amekufa au yupo hai. Kondo akamwambia, ukitoka itakuwa huendi kuthibitisha, itakuwa unaenda kufa, unakifuata kifo chako. Hivi itakuwaje wewe ukaenda kufa wakati aliyekufa sio Tim? Nana akaguna, kisha akasema, yani hata sielewi. Nana akatoa tena simu, akabonyeza namba ya askari wanyamapori, akapiga, akaweka simu sikioni kusikiliza. Baada ya muda ikasikika sauti ikisema, namba ya simu unayopiga haipatikani. Nana akasema shit. Akachukua chupa ya pombe, akamimina pombe kwenye glasi yake, kisha akamiminia Kondo. Akaweka chupa chini, akainua glass, akanywa pombe yote, akashusha glass tupu, akainua simu kwa mara nyingine, akapiga namba ya Tim, akaiweka simu sikioni. Simu ikaita. Baada ya muda ikapokelewa. Nana akamwambia yule jamaa aliyeokota simu ya Tim, halo, nina hofu kama mume wangu atakuwa ndio huyo mtu aliyetangazwa amekufa. Unaweza ukaona au ukafanya chochote kunithibitishia kama yupo au amekufa, nitakulipa gharama yoyote ile. Yule jamaa akamwambia, kwa mazingira haya sidhani kama nitaweza. Huko nje ni hatari sana. Hapa ninavyoongea na wewe kuna maiti nyingine imechukuliwa, kuna mtu mwingine ameuliwa. Huyu nyoka ni hatari sana. Nana akauliza, ni mwanaume au mwanamke? Yule jamaa akamwambia, sijui. Halafu hii simu itaisha chaji muda wowote kutoka sasa. Naona inaniletea notification ya battery low kila mara. Acha nijaribu, kama nitapata taarifa yoyote nitakujibu. Nana kinyonge akasema sawa, kisha akakata simu. Nana akamwambia Kondo, kuna mtu mwingine wa pili ameuliwa na zungu. Kondo akamwambia Nana, zungu ni nyoka hatari sana, ndiyo maana hata wewe nimekwambia ukitoka nje unaufuata umauti na si kuthibitisha kama Tim yupo hai au amekufa. Nana akasema, dah, hapana, sitoweza kuishi bila Tim. Ee Mungu, naomba nisaidie. Nana akamimina tena pombe kwenye glass, kisha akamiminia na Kondo, halafu akawa anakunywa huku anatafakari nini atafanya. Ghafla wakasikia tangazo kwenye spika likitangaza, tunaendelea kusisitiza, popote pale ulipo hakikisha upo ndani na hakikisha madirisha na milango vimefungwa. Endelea kukaa ndani, kuwa mtulivu, fuata maelekezo yote tunayoyatoa. Tunasikitika kuwataarifu kuwa muda mfupi uliopita tumempoteza mtu wa pili ambaye ameshambuliwa na zungu kwa kutoka nje ya chumba alichokuwa. Hivyo mpaka sasa idadi ya vifo ni viwili na wote ni vijana wanaume. Jitihada za kuwatambua zinaendelea. Tukiwafahamu tutatangaza majina yao. Lakini tunafurahi kuwafahamisha kuwa kikosi kazi kutoka kitengo cha wadudu hatari kitawasili muda wowote kutoka sasa kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye timu yetu kuhakikisha zungu anapatikana na kurudishwa bandani. Tunaomba tuendelee kumuomba Mungu tuweze kumkamata Zungu. Tangazo likaisha. Ghafla simu ya Nana ikaita. Nana kuiangalia ni mama yake mzazi. Nana akapokea kwa kusema halo mama, kisha akakaa kimya kusikiliza. Baada ya kusikiliza kwa sekunde kadhaa akasema, umesikia kwenye vyombo vya habari? Usijali mama, niko salama, ila Tim sijajua, maana wakati tukio linatangazwa hatukuwa pamoja. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza na wewe sijui hali yake. Niliongea naye mara moja, simu ikakatika, sikumpata tena mpaka sasa. Lakini kabla Nana hajamaliza, ghafla simu ikakatika. Nana akaita halo, halo mama. Nana akasema shit, simu imekatika. Nana akashusha simu ili abonyeze vitufe kumpigia mama yake. Kabla hajapiga, ghafla ikasikika sauti kwenye spika ikitangaza, tunaomba kuweka sawa jambo tafadhali. Tunaomba msipige simu kwa ndugu zenu wala msitoe taarifa yoyote bila mpangilio. Mnatengeneza taharuki huko mtaani. Vyombo vya habari vimeshaanza kuripoti na mpaka sasa taarifa zinazotolewa sio taarifa rasmi. Tayari tumewasilisha taarifa kwa waziri husika na muda wowote kutoka sasa atatoa taarifa rasmi, ikiwemo pamoja na kutangaza majina ya waliofariki. Nana akasimama kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa. Sauti ikaendelea kusikika ikisema, kwa faida ya sisi tulio eneo la kituo, tunasikitika kutangaza kuwa ndugu zetu wawili tuliowapoteza tumewatambua kwa majina yafuatayo: Joram Abisai Ng'ang'a na Tim Harold Njau.
Mwamba